Uko vipi bura?
Kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Aklist. Aklist 3.
Ah?
Aklist.
Aklist.
Yeah.
Can you spell your name?
My name Akhilist3.
That's your name.
Yeah, that's my name.
Jina la usanii kabisa.
Jina lenyewe.
Nimeangalia kwamba we ni unatingika sana kwa mtandao.
Kama kawa.
Eh? Unatingika. Hebu nionyeshe kwa mfano.
Ah, si unaelewa tena haya mambo. Ndio hiyo sasa, ndo kazi.
Oh my goodness. So tuseme we ni fan wa timu gani?
Mimi Man U, Red.
Man U.
Ah, basi hataki stress.
Okay, niambie wachezaji watatu ambao wanacheza namba 5 wa Manchester United. Watatu tu, nitakupatia zawadi.
Eh, unaona sasa kuna
Iko zawadi bana, iko zawadi. Nakupatia zawadi shilingi 500 taslim.
Ah, hapo
Wale wasanii watatu wanacheza nambari 5 Manchester United.
Man U. Hapo umefika mbali sana hapo.
Oh my goodness. We ni
Hapo chini
we ni fan wa Manchester United?
Manchester United.
Oh my goodness. Na huwajui hawa wachezaji?
Chiki game. Eh. Yaani hapo ni fan tu, ni Manchester na goli zake. Hapo ndo tunashabikia, lakini watu tutajua mbele.
Yaani bora umesikia tu Manchester imeshafunga.
Kwisha. Heri nimepata timu tu ya kushabikia.
Ulianza kugundua kwamba wewe ni unajua kutingika kwa mtandao mwaka gani?
Hey, 2018. Nilikuwa nishajua mimi ni professional.
Ulijuaje?
Nilijua kwa performance zangu.
Ulianza kujifundisha peke yako ama ulienda mahali fulani uka
Ah, Ilitoka kwa familia. Ilianza na blaza mkubwa. Eh, kwa Nels pale juu.
So brother yako mkubwa ni mambo mbaya.
Eh, story nyingine ni kuretire, ameretire akatuachia sisi.
Kwa hivyo sasa wewe ndio kiponge sahii kwa mtandao.
Sai mi ndo kusema. Eh.
Sahii unaelekea followers wangapi kwa mtandao aswa TikTok?
TikTok niko 1464. Yeah,
So unamea kwa high rate.
Dogo dogo. Pole pole inakuja. Unajua sikuwa na consider na TikTok cause nilikuwa professional dancer. Nilikuwa performance na vitu zengi. Sasa nimeamua kuingia TikTok tuma vitu zangu watu waone nipo.
Uko na mshikaji wewe?
Mshikaji. Mshikaji kivipi? Rafiki nini?
Yaani uko na girlfriend. Una date?
Ah, mi si date.
Oh my goodness.
Eh, si date.
Uko serious?
Niko serious.
Mbona unaniogopesha ndugu?
Eh, nikisema na date
Unaniogopesha wewe.
Kuna utofauti wa kudate na kukuwa na wasichana. So mi si date. Eh, na wasichana.
Lakini unaamini kwamba kuna uwezekano wa kuambukisha mwenzako ugonjwa wa ukimwi kupitia kiss?
Ah, siko sure.
Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani, labda kuwe na kidonda pahali. Lakini hivyo tu.
We unajua. Nimeshukuru sana. Kuwa na siku njema. Asante sana. Sukuma kipawa my friend.
Kama kawa.
Sukuma kabisa.
Bila pesa.